Hadi mida ya saa 5 unapokea kipindi ya Jukwaa la Vijana, tukiwa naye studioni bila shaka mgeni wetu ambaye huzungumza nasi kuhusiana na haya, na mara mingi huweza kutupatia wasia ama advice kuweza kuhusisha vijana, na ni vizuri pia mgeni wetu pia ni kijana, pia anapata kuzungumza nasi kwa njia moja au nyingine tuweze kujinufaisha. Na leo tunazungumzia kuhusiana na idleness, msikilizaji, keep yourself busy, maana vijana wengi ndo wako idle sana sana. Wiki jana tulizungumzia kuhusiana na mihadarati, msikilizaji, na pia ikaja tu mambo ya labda ukiwa sana wewe hauna cha kufanya, ndo mambo mengi hukusukuma mpaka upate kutumia drugs, msikilizaji. Na bila shaka kwanza tumsalimie mgeni wetu Adila Said. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana.
Thank you.
Naam, tangu wiki jana uko vizuri?
Niko poa sana.
Na unakaa sana mtu wa Man U. Wewe ni mtu wa timu gani?
I don't watch football.
You watch football?
Mm-mm.
Ungekuwa mtu wa Man U tungefurahi mimi na Moha, lakini alhamdulillah. Acha tuvumilie tu. Naam, tuzungumze kuhusiana kwanza tupate recap kidogo, maana hizi topics ya last week na hii wiki ni kama zinaguzana kidogo.
Yeah.
Kwa hivyo labda tupate recap, wiki jana tulizungumzia nini na inahusiana vipi na hii idleness ambayo tunazungumzia leo?
Okay. Wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia vijana na mihadarati, sio?
Naam. Mhm.
Then tukasema among the reasons mbona vijana wana abuse drugs ni kuwa wako idle.
Mm. Yes. Mhm.
Yeah, so this week tunataka tuangalie how we can actually eradicate your idleness among the youth sasa.
Yes. Mhm.
Like yeah, hiyo extra time yenye mtu ako nayo anaweza tumia kufanya nini?
Ndio. Mhm.
Yeah.
Haya, labda utujuze, unajua mara mingi watu labda hawana free time, wengine labda hawana kazi, all the time it's free time kwao. Sasa huyu kijana labda utamshauri vipi ambaye ako na time ya kuweza kufanya shughuli yote ambayo ako nayo yeye mwenyewe? Labda kwanza tuzungumzie huyu ambaye hana kazi, huyu mwenye ako free all the time, all the time kabisa, hasomi na hana kazi.
Yani yuko free all the time, hana kazi, hasomi. Okay. So okay.
Kwa wanaosoma na kwa wanaofanya kazi tutakuja baadaye. Naam.
Kwa mtu ambaye hana kazi, like yupo tu, I feel like kwanza anafaa aangalie okay, like what do I like, you get?
Mhm. Ndio. Aha. Mhm. Naam.
Then akishajua, then dive into sasa kuangalia kama let's say ni talent, kama atajiendeleza nayo itampa any faida.
Mhm. Ndio.
Let's say unajua kuna hawa watu wenye wanajua kuchora, you get?
Mhm. Naam. Mhm.
And kama mtu akiamua sasa hivi kujiendeleza na hiyo talent yake ya kuchora, at the end of the day I feel like anaweza anza kupaint nini nini, then ikiwa kama vile side hustle instead of yeye kukaa tu bure and what not, yeah.
Ndio. Mhm. Mhm. Naam. Naam. Alafu tuzungumzie huyu labda is it different from male and female? Tuseme au wenye wako na free time kabisa the whole time.
Yani
Unamshauri vipi labda mtoto wa kike na mtoto wa kiume? Wacha tu separate kwa sababu labda how they spend their free time huwa ni tofauti baina ya hizo jenda mbili.
Okay.
Naam.
Okay, personally I feel like let's say kama ni msichana,
Aha. Ndio.
wait, hebu ngoja kidogo.
Mhm. Ndio.
Let me ask you a question. Why did you choose to separate the gender?
Nimeseparate kwa sababu nimeseparate because ukiangalia labda msichana mara mingi atakuwa ndio hana kazi but she's still busy at home.
Okay.
Anasaidia nyumbani pale nini. Huyu kijana unajua kama hana kazi ndio kuna a whole of free time, yani kufanya mambo mengi na kujihusisha na uhalifu, mihadarati, mambo mengi. Labda
Then basi I feel like unalo jibu tayari because umeseparate.
ndio.
I feel like umeniuliza alafu umejijibu.
Mhm. Ndio. Sasa uenda
Ushasema kama msichana hana kazi, like anakuwa busy hapo nyumbani. You understand?
ndio. Ehe.
Which is something very true.
Yes.
Let's say kama mtu hasomi ama hana any side hustle nje, hana kazi, you get?
Mhm. Naam.
I feel like kama yuko nyumbani, and plus our society ni ile yenye we don't actually let our girls go out that much.
Mhm. Mm. Mhm.
So I feel like she'll get involved a lot nyumbani kushinda like a boy child ambaye we have a tendency of neglecting watoto wetu wa kiume.
Yes. Mhm. Yes.
Like the way mimi I'll be given, okay, let's say naweza nikasema curfew yangu mimi ni ya saa 7 mchana, for example, yeah.
Mhm. Yes. Yes.
And then kuna mtu, let's say ama my brother for example, tena curfew yake yeye ni ya kitu kama saa 2, you get?
Mhm. Mhm. Mhm.
Atakuja saa 2 asiulizwe, you understand?
Ndio, ndio.
But mimi by the time nikifika saa 2 there's a lot of questions, ulikuwa wapi, what were you doing, you understand?
Mhm.
So yeah.
There's a lot of missed calls. Ndio.
So I feel like for like wasichana it's a bit hard like kuwa na hiyo free time kwa sababu kama hupo shule you're expected to be home, you understand?
Mhm. Mhm. Naam.
Kama today I'm not going to school, right?
Yes.
Nikitoka hapa Radio Iqra, my parents wanajua narudi wapi, home straight yani, and I'll be home the whole day.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Yeah.
Shukran sana kwa hilo. Labda pia utujuze kuhusiana na friends. Do they determine what will happen to this girl or boy child?
Yeah, true.
Ndio.
Let me tell you, from personal experience, I feel like my friends are good actually.
Ndio. Naam.
Like wanani influence positively, you get?
Ndio, ndio.
Like ni wale watu ambao they're normally busy, they're ever busy.
Ndio. Yes.
Kama hawasomi, there is an extra curricular activity yenye wanaendeleza in school.
Ndio.
So because those are my friends, I'll find myself nikipata space in those activities.
Naam.
You understand? Like juzi, I mean last week nilikuja hapa nikakwambia kuna ile organization that we had formed, the Sentinel. It's if kama I'm not in class reading ama doing something, it's either I'm attending a meeting na wao ama we are planning on how we are going to help kwa society, like ile story ya floods, we are actually doing that.
Ndio. Yes.
And then the other week tukafanya abuse in relationships. Like we'll find me always busy because the people that I hang out with, I feel like they have let's say a goal.
Naam.
Yani ni wamejipanga to an extent, wanajua, okay, I want to achieve this, so for me to achieve this I need to do this and this and this.
Naam.
And ukihang out na watu ambao they have already figured themselves out and they're not idle, wewe pia kama you don't have your own plans, they'll absorb you into their plans, you get? And of which is something very positive, yeah.
Naam, naam. Is it different marafiki labda wa mtoto wa kike na marafiki wa mtoto wa kiume? Who is more to be influenced more between boy child and girl child?
I feel like all of them can be influenced. And then I really, any the way you're asking boy child and girl child, ni kama hatuna gender equality hapa.
Nataka we have.
I don't understand because what do you mean? Like ni nini hiyo unasema?
What I mean is, wacha nitumie maneno ya mtaa.
Aha.
Nani ndiye ataingia box haraka?
Aha. Yaani kuingia box aje? Like kudanganywa haraka.
Yaani mwenye mabeshte zake yes, mabeshte zake wataongea naye influence haraka.
Personally, I have seen people who can wanaweza wakaingia box haraka in doing stuff kama vile drugs ama anything, na ni boys.
Yes.
So it doesn't actually depend on the gender, ina depend na mtu na tabia zake, like your discipline. Are you self disciplined? Unajielewa? Do you actually know what you want while you're in school?
Ndio.
Ama mbona umemaliza form 4 hujaanza chuo? Like ni wewe mwenyewe. It's all starts with you. You understand? Wewe mwenyewe ukijua I can't do this, I can't take drugs at this time, nafaa kufanya hivi, it's very hard for someone else to influence you.
Naam.
Yes, haihusiani na gender kabisa.
Ndio. Sina ubaya jamani. Adila, sina ubaya kabisa. I just wanted to separate them ndo tujue labda wapi ndo tu focus sana rather than labda tu focus na girl child kama ulivyosema, alafu tumlenge huyu boy child ambaye labda ndiye anateseka kule nje kuliko vile sisi tunajua kwamba huyu mtu labda ni mwanaume anataka vitu zake abaki nazo huko nje asituletee nyumbani.
Okay, let me tell you something. Kenye umesema, it's a bit true.
Yes.
I feel like our society right now is focusing a lot on girl child and we have neglected the boy child for a very long time.
No. Yes. Yes.
I'd like to give you an example, but tutakuwa kama vile tumedivert from this topic, sawa?
Ndio. Ndio.
Ukiangalia mambo ya assault ama abuse, let's say if a girl is abused in any way or form in our society sasa hivi, and if she says that so and so had abused me in this way, best believe me, yani jamii nzima itasimama because that girl amefanyiwa this and this and this, you understand?
Ndio. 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 No. Exactly. Yes.
Yani the society has been so receptive on the girl child, yani tumekaa tukifocus now, and I feel like this now imefanya to a bit tusahau that also boy child ana face problems.
Yes.
For example, because sisi tumepeana a platform, yeah, I feel like we have a lot of platforms where mtu kitu kihappen anaenda anasema and they get assistance ya vya wasichana, yes.
Yes. Ya wasichana haswa. Yes.
But for a boy child it's hard because one, the society doesn't even talk about wao kuface vitu kama abuse ama assault, you get? Yani and plus I feel like because of the way tume choose to raise our boys in the society, like hufai kulia, mwanaume hafai kulia, mwanaume hafai kufanya hivi.
Ndio. Bas.
I feel like now we have actually brought up a mentality ya anaweza akafanyiwa anything bad outside and he choose like achague kunyamaza, yani asitake kabisa kulizungumzia what actually happened to him, and of which hapo hujadanganya, umesema something very true.
Naam.
Tumekuwa tukiwa neglect boy child sana, yeah.
Kabisa kabisa. Na another problem inakuja hapo, umezungumza kuhusiana labda huyu kijana pale mtaani hana la kufanya, labda anajilaumu kwamba amemaliza university, ana degree, ana diploma, amemaliza kwa mfano form 4 pale nyumbani. Is it their fault that hawana kazi?
Labda sasa mimi, yani unajua mtu hujiblame sana kwamba yani nimeshamaliza hivi, pale nyumbani hakualiki, mama anapiga kelele, wewe tulikusomesha bado una kazi, bado yani sasa pale inampatia depression huyu kijana. Je, wazazi pia tunachangia mambo kama haya?
First nataka nianze na huyo wa form 4 because I feel like umesema mtu wa form 4.
Ndio.
Mtu wa form 4 akimaliza shule, I feel like they normally have like a free time, you understand?
Ndio.
Mtu anangoja results zake, results zitoke, adecide aende university gani.
Ndio. Yes.
Kwenye hiyo period of time, ili asikuwe idle, anaweza choose kufanya different activities.
Ndio.
Kama let's say if you don't know how to drive, unaweza ukaanza driving school.
Yes.
Nimeona watu wakifanya culinary classes wakimaliza form 4.
Ndio.
Nimeona wengine they wanajishughulisha tu, they sign up for, I don't know, gym, wengine wana join hizi football academies, swimming academies, vitu kama hivyo, of which I feel like, and plus si expensive hivyo, it's some things are quite affordable, and mtu akifanya hivyo anakuwa anajikeep busy, anajikeep fit and what not.
Ndio. Ndio. Ndio.
Now kwa huyo mtu ambaye amemaliza university na hakuna kazi, personally I won't blame them.
Naam. Naam.
Yeah, because I'm sorry to say this, but the Kenya that we are currently living in, we kama una connections huku nje hautoboi.
Kweli.
Like, I don't know kama I'm lying, but according to what I have seen, sijafika hiyo stage ya kuomba kazi yet, but kwenye hizi vitu vidogo vidogo, you understand, like let's say yeah.
And you already know. Na hujamaliza hata shule bado. So you can see.
Yani I won't even lie, kuna institutions ambazo I have walked in and utakuta tuko kwenye foleni, and let me tell you, the people who will be served, utaona mtu amekuja sasa hivi amepiga suti yake vizuri, ameingia dakika 2, amekaa kwenye kiti, ashaitwa.
Naam. Ndio.
Everyone is, yani anaenda mbio because of them, you understand?
Yes.
And that is because maybe babake au mamake is a person of influence, you understand?
Yes.
And sasa what parents need to understand is, okay, mtu maybe ame graduate na degree ya first honors degree, amekosa kazi, it's not his fault.
Ndio. Yes. Yes.
As long as alienda akatafuta and hajapata, it's not his fault. I feel like people need to be patient, you understand? Ile ukiwa unamwambia mtu like, nimekusomesha, nimetoa pesa nyingi, sijui nini, umemaliza shule, we huna msaada and what not, I feel like ndio itamleta huyo mtu into depression, ama tena itamrudisha wapi?
Yes.
Into drugs.
Kabisa.
So we really have to be soft on the way we are actually trying to communicate with our kids, you understand?
Naam.
Kwa sababu kama mtu maskini hana connections, hawezi akapata hiyo kazi. Unaweza ukakuta sometimes job vacancy inatangazwa, but best believe mkienda pale mtafanyiwa interview, but already those people wanajua who they are picking because that position was actually reserved.
Naam.
These are problems that we are currently facing in society. Yani si kitu, yani it's far-fetched.
Naam.
Mtu akitaka, kama sasa hivi hana kazi, azunguke tu places ambazo kuna job vacancies, atajionea.
Naam. Kwa hivyo nikisema Adila, nikisema labda Kenya vijana are vulnerable kuingia kwa drugs, kuingia kwa mambo ambayo ya uhalifu, labda nitakuwa nimekosea, ama tuseme Afrika kwa ujumla, maana manchi za nje huwa ni tofauti na hapa bara la Afrika.
Yeah.
Is it that now that our environment, our government as Africa, yani tunahusika, yani sisi ndo vijana hapa ndo wako more vulnerable than wale ambao katika nchi za nje ambao labda kwa huko huthaminiwa sana kuliko Afrika?
I like to say yes.
Naam.
Because acha nikwambie, sasa hivi hapa Afrika mtu akisema, "Mom or dad, I am depressed," mi nakuhakikishia, I won't lie to you, nakuhakikishia like una depression.
Ni matusi ndo inaanza.
We depression ni nini?
Yeah.
Huli, hunywi? What is any, they don't understand depression, they don't understand anxiety. I feel like we are in a society ambayo mental, inaitwaje hizi mental health issues ama mental illness, watu hawatambui.
Yes. Illnesses, yes. Naam.
And I feel like kwa sababu currently sasa sisi vijana ndio tunaanza kugrow na tunakuja kwa future mothers and future fathers, because we have faced these challenges, I feel like we are at, let's say, yani tuko katika a better place ya kuchange this ideology, you get?
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Kwa sababu huko Ulaya I think kwa ukiangalia kwa social media na kwa internet, mtu akisema yeye ako depressed ama ana anxiety, wanashughulikiwa mbio mbio sana, they get guidance and counseling, we ni matherapist, sijui nini, you understand?
Naam. Kweli kweli.
Lakini huku hadi unaweza ukaitiwa kikao cha familia uulizwe, sasa wewe, yeah, what is depression?
Ndio. What is depression kwanza?
So I feel like we are, let's say, more vulnerable ku get into drugs kushinda hao watu wa huko.
Naam. Naam.
Shukrani sana kwa hilo Adila. Msikilizaji, dakika 30 baada ya saa 4, nataka tuchukue mapumziko mafupi tu, dakika kama 2 hivi msikilizaji, tuelekee madukani kidogo, alafu tukirejea nitaweza kufungua laini zangu za simu uweze kusema nami kwa njia iliyo bora kabisa, iwapo una maswali au mchango katika kipindi hiki cha Jukwaa la Vijana.
Karibuni Zahra Herbal Kenya. Zahra Herbal Kenya ni watengezaji na wauzaji wa bidhaa za kiasili kutoka Oman. Hutengeza bidhaa kama vile Yemen Luban iliyo na mchanganyiko wa omega 3 inayokupa kinga ya mwili na pia kuondoa maradhi ya kusahau kila mara, pia watoto wanaochelewa kuongea wakiwa wachanga. Zahra Herbal pia wako na mafuta ya nywele, yaani kwa wale wenye viara ambavyo ni sehemu haimei nywele. Mafuta haya yanakusaidia kurudisha nywele hizo na kurudi hali yake ya kawaida. Vile vile Zahra Herbal Kenya pia wako na pumpkin seed oil. Hii inaondoa dandruff na mvi za mapema, na vile vile kuna hina inayokupa afya ya nywele zako. Usitatizike tena, unaweza kuwasiliana na Zahra Herbal Kenya kupitia nambari 0723830799. Zahra Herbal Kenya, tunakujali mteja wetu.
Katika kipindi cha Dau la Iqra, sasa mambo ni tofauti. Kila Jumatatu utapata heka heka za kaunti na yanayojiri. Pia utapata ndimi za wanasiasa na mbwembwe zao. Na siku ya Jumanne tunazamia vijijini na kupata lalama zao. Je, wanasemaje? Na kila Jumatano utapata ufahamu haki yako kuhusiana na stakabadhi za serikali. Na ifikapo Alhamisi, pokea masuala ya jamii na mambo yanayokuhusu kibinafsi. Ungana nao manahodha wako wa Dau la Iqra wakiongozwa na Captain Shuaib Ali pamoja na nahodha mwenza Ramla Abdi, bila kumsahau makanga wa dau Daktari Fahamu Kazungu. Usipitwe.
IQRA FM will be bringing you Quran recitations every day.
إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموت.
IQRA FM.
Haya, dakika ni 34 baada ya saa 4, msikilizaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awamu ya pili na ya mwisho wa kipindi cha Jukwaa la Vijana, tuko naye Adila Said studioni. Bila shaka msikilizaji, dada yetu huyu ambaye anakuja kutufahamisha mengi kuhusiana na maswala ya vijana. Msikilizaji, namba yangu ya simu ni 0727444454, 0738648881. Msikilizaji, tuna discuss kuhusiana na maswala ya huyu kijana apate kujishughulisha na mambo muhimu mengine ili asiweze kukaa tu idle, hana cha kufanya. Msikilizaji, ameketi pale mtaani, ameketi pale nyumbani, ameketi na marafiki, ameketi na majamaa, lakini wanapiga tu magumzo pale mtaani bila shaka, na kumfanya huyu kijana apate kujihusisha na mambo mengine tofauti ambayo bila shaka hana faida kwake yeye. Naam, Adila, tutoke sasa kwa huyu ambaye hana la kufanya, tuende kwa huyu mwenye ana kazi sasa. Like I'm working, hours zangu ambazo niko free are 3, 4, 5 hours. Una advice vipi?
Aya, acha nikuulize swali. Wewe si unafanya kazi?
Naam. Naam.
Okay, thank you. Sasa ukitoka hapa kazini, what do you normally do?
Nafanya kazi yangu mpaka 8 hours, natoka hapa baada ya asr na kwenda nyumbani. Niko free from asiri asiri hivi. Mara mingi naketi tu nyumbani na napumzika, najipumzisha tu.
Unaketi tu nyumbani. Okay.
Naam.
For someone like you, you don't work out, right?
Kwa I do
Basi sasa ukitoka hapa ukienda kujipumzisha nyumbani the whole day una workout saa ngapi?
workout baada alfajiri.
Oh, okay.
Yes. Sisi usirudi kulala.
Oh, okay.
Naam.
Then kwa mtu ambaye ha workout after Fajr prayers anaweza fanya workout yake let's say akitoka kazi and then ukirudi home after now ushatoka gym and whatnot, kama umechoka sana you can actually rest and if you're not tired after you have refreshened up yourself unaweza anza hobbies kama vile reading novels, which is actually a quite interesting thing.
Naam. Ndio. Yes. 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 Naam.
Yeah.
Na kwa huyu mtu ambaye anasoma pale shuleni labda mara muda wake mingi Tuseme wacha tuanzie na high school kwanza, kwa sababu pia hapo ndiye ameanza teenage, high school pamoja na university ama college.
What level sasa, high school ama? Okay. High school, kama let's say mtu akiwa boarding, it's very easy ile kumcontrol kwa sababu si unajua kuna ile program tayari at this time mpaka wakati huu wako class, then later preps ni nini, so it's very easy wakiwa shule.
Naam. Mhm. Mhm. Kweli. Mhm. Naam. Mhm. Yes.
Wakirudi home, it's up to wazazi sasa.
Mhm.
I feel like kuwapangia what they're actually going to do during that holiday.
Mhm. Yes.
Kama mtu yuko nyumbani, hafanyi tuition, haendi gym, hana any clubs and societies zenye ako involved in, aende madrasa, because personally I feel like that's very nice.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Ndio.
Mimi nimeenda madrasa sijui mpaka around nikienda form 4, nikirudi home najua hii holiday kazi yangu tu na madrasa nini, which is something very constructive.
Madarasa, naam. Mhm.
Yeah. And kwa mtu ambaye yuko university, kama unaona you have free time, tafuta fanya kozi ingine, because I feel like saizi we are not at a level yenye tutakaa tutegemee, usitegemee like your one degree.
Ndio. Naam. Mhm. Mhm.
Always uko na option B.
Mhm.
So let's say kwa watu kama wenye wanafanya medicine, I understand your course ni yani it is on its own, you get?
Naam, naam.
So huyo si lazima kwa sababu yani wanakuwa occupied kila siku, you get?
Kivyake hiyo. Mhm. Naam.
But kwa watu wenye sijui wanafanya journalism, they can choose to do something else.
Mhm.
Kwa mtu ambaye anafanya kuna hizi courses zenye it's not that hard and yenye inakuwa inampea mtu ample time.
Mhm. Naam. Mhm. Ndio.
So ukiona you have enough time, you can choose to enroll with another course.
Ndio.
You can also involve yourself in clubs and societies, and of which I insist on this kwa sababu I feel like through this you make connections ukiwa university.
Mhm. Naam. Mhm. Ndio.
For example, I'm in law school, sio?
Mhm. Yes.
And kuna a lot of hizi, kuna Kmoon, kuna hiyo The Sentinel.
Mhm. Mhm.
We normally have like hizi opportunities kama vile tunaenda UN kwa kufanya hizo debates ni nini.
Mhm.
So uko along the way you might meet people, you might get to know people because of social networking, you understand?
Mhm. Ndio.
So by the time unamaliza university, you have your chance kwa sababu tayari ulishaji establish huko nyuma and people already know you.
Naam. Mhm.
Utakuwa hata na opportunities za kupata kazi because watu walianza kukujua from the time you are in university.
Ndio. Mhm. Mhm.
Yeah.
Alafu labda hiyo organization yenu, Adila, je, do you have like for example kuna holiday hivi, do you andaa seminars kuzungumza na hawa vijana, kujua shida zao, labda kuwapatia advice, kuwapatia wasia kuhusiana na maswala ambayo inawahusu kidini na kidunia?
Okay. Firstly, ni I think sasa hivi imefikisha miezi mingapi because it's new.
Mhm. Ndio.
Yeah.
Mhm.
And ni tunaenda na like a certain, yani tunaenda na programs, you get?
Mhm. Naam. Mhm, mhm.
Like toka tulianza first, kwanza ilianza kitu kama ya some political organization kwa sababu in some way we did not like the mnaitwaje, the leaders wa our uni, so we decided to like form an opposition party.
Ndio. Mhm. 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 Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Then in the process, because now we're getting busy and it was getting interesting, but like, you know what, we can actually add departments zenye will actually benefit from them.
Mhm. Mhm.
So we have several departments kama hizo ya reaching out on community outreach.
Naam.
We have a policy department.
Mhm.
Tuko na nyingi, and each department inatengeneza like a program yake ikisema, okay, hii wiki for watu ambao wanapenda mambo na policy, watu ambao wanapenda mambo na politics will do this, tutadiscuss hivi na tuta carry out this debate, you understand?
Mhm. Ndio. Mhm. Naam. Mhm.
So each department ina wale watu wake, like tayari kuna targeted audience, kwa sababu mimi if I'm interested in politics, najua maybe wewe you're not interested in politics, maybe wewe mambo yako ni mambo mengine kama vile community outreach.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
And how do people do community outreach? They actually wanaangalia, okay, sasa hivi the community ina face a problem gani?
Ndio. Mhm.
That's why nilikwambia ile time ya floods, after we like got numbers that a lot of people wamekuwa misplaced nini nini, we took it upon ourselves tuende tu wasaidie, you get?
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Kabisa.
So yeah, hivyo.
Naam. Alafu Adila, labda what are the role of religious leaders, viongozi wa kanisa, viongozi wa misikiti, maimam, kuweza kuandaa hawa vijana ama kuandalia mazungumzo wapate kujua yanayotarajia kutoka kwao na kupatia pia advice na kuwazungumzia kuhusiana na mihadarati na mambo ambayo hayana maana kwa maisha yao.
I feel like they play a major role in advising nitwaje vijana in the society, kwa sababu one, wako In a place ambayo huwa wanaheshimika sana na kila mtu in the society.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
So I feel like if we take hiyo platform yao na wakaanza kuzungumzia constantly na kureach out kwa wanafunzi, let's say in unis, itarudisha watu from, yani kutoka kwenye being idle and abusing drugs to getting busy and what not, yeah.
Ndio. Mhm. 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 Naam. Shukrani sana kwa hilo msikilizaji, naona meseji zako hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wengi wenu mkiendelea kupongeza kipindi. Mwingine hapa anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, anasema napongeza kipindi na dada yetu hapo studioni. Anasema shukrani sana pia kwa hilo msikilizaji. Namba yangu ya simu ni 0727 444454, 0738 648881. Msikilizaji ndani ya 95.0 IQRA FM. Msikilizaji, bila shaka tukizungumzia kuhusiana na huyu kijana. Wengi wenu tu mkiendelea kupongeza kipindi, alafu kuna mmoja hapa anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema mimi ni kijana ambaye nilimaliza high school 2023 last year. Alafu anasema nimejaribu kujiunga na hivi miungano lakini hali si nzuri. Jina lake anasema ni Medina. Anasema nimejiunga na every organization naona, lakini wanaitisha kwanza kujiregister, it's not free, so inakuwa ngumu kwa wale ambao wanatoka jamii duni. Anasema mimi natoka maeneo ya Kibra, so kwangu inakuwa ni vigumu kujiunga nao. What do you suggest, Adila?
Okay, ni like organization gani hiyo? Then no, like sasa zina deal na vitu gani?
Hajataja exactly.
Unajua kama vitu kama hizi swimming academies, sports academies, these actually need money.
Yeah. Ndio.
Yeah. And like the one that sisi I have ama sisi yenye we normally conduct, it's free.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Naam.
So ina depend na like ni what organization.
Kabisa.
Yeah.
Na labda ukiwa high school ama university, Adila, lazima u create connection na ile university, ubaki tu hata ukimaliza university you still remain in the same labda organization yenye ulikuwa ukiwa university.
Hiyo I'm not sure of it.
Ndio. Ndio.
Nikimaliza nitakuja nitawaambia.
Ndio.
So I'm not sure of that yet. But I feel like kuna hii kitu inaitwa alumni, and I have seen several.
Yes.
Kuna hizi events huwa zinakuwa held ni nini, so the alumni wanakuja, they talk and what not.
Aha. Naam.
Yeah.
Unakuja kuzungumza na kushikania mahali moja. Na wengi wenu mnasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema napongeza kipindi, tunafaidika kwa njia moja au nyingine. Aya, mmoja anasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema je, kuweza kumaliza shule kwa mapema. Anasema namuunga mkono Shuaib kwa kuweza kutofautisha bwana ya kike na kiume. Sikia hii Adila. Anasema mtoto wa kike akiwa very idle kwa nyumba mara mingi huozwa kwa lazima, kinyume na wanaume ambao mara mingi wao huketi tu nyumbani hata hakuna jambo ambalo linawasibu. Sasa mwanamke ukipitia akiwa yuko idle sana pale nyumbani. Unaunga mkono hiyo?
Let me tell you this, eh?
Naam.
There is no way. Okay, me I'll understand kama vile we are not, unajua financial background ya kila mtu ni tofauti, sawa?
Kweli. True.
So Shuaib, kama vile mi kuna marafiki zangu tayari tumemaliza nao high school, yeah?
Naam.
Wameolewa. Kuna wengine because of finances, kuna wengine because walitaka, na kuna wengine kwa sababu wazazi waliwaambia.
Ndio.
For those people ambao wazazi they have wana inaitwaje hii, wana stability ya finance, I don't feel like kuna ulazima wa huyo msichana akae nyumbani.
Yes.
You understand?
Ndio.
Like you need to let your girl go enroll in a college ama in a university asome, because unajua sasa hivi vijana ndio like mna prepare taifa la kesho, honestly speaking.
True.
And personally I feel like we need a lot of girls to enroll in universities, wasome, wako educated. You understand?
Yes.
Because of the way dunia inabadilika. Dunia sasa si kama vile ya zamani.
Kweli.
Kuna problems ambazo we are better placed to understand kushinda boy child, you get?
Naam.
That is why sasa hivi utakuta hata ukiingia bungeni you don't have enough representation of women.
Naam.
Okay, wapo wanawake, lakini kuna matatizo mengine huwa hayazungumziwi.
Kweli.
And kama msichana wako hutampeleka shule, and of course kuna hizi challenges in the society, who do you want in the future akuja asolve hizo problems ambazo girl child ana face?
Ndio. Ndio.
So I beg and I advise wazazi, they should, yani kuna vitu vingine zimepitwa na wakati.
Naam.
Kama wewe you are in a place ambayo unaweza ukamnini ukamsomesha mwanao, kindly do that, kwa sababu itakuja kubenefit wewe pia baadaye.
Baadaye.
You understand? Because mi saizi babangu si ananisomesha, sio?
Naam.
Alhamdulillah, I'm thankful for that. Najua mimi itakuja kunisaidia mimi na familia yangu, but also in a way itakuja yeye pia kufanya Naweza kuja kumsaidia baadaye.
Kweli.
You get? So I feel like hiyo story ya mambo kuoza watu inafaa kidogo tuache. It's not nice.
Na tunarudi hapo, wacha tupokee simu hii.
Yeah.
Kuna swali hapo ninayo ya kuoza wasichana wetu. IQRAFM, halo.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, karibu sana.
Nilikuwa naitwa Hadija kutoka Embakasi.
Naam, Hadija.
Nilikuwa naomba, niliulizia kuhusiana na mambo na kazi. Mimi ni mama ya watoto wawili.
Ndio.
Nilikuwa naomba yani ningepata at least mtu wa kunisupport, niko na jirani sasa.
Naam.
Nilikuwa naomba ujuzi wa kushona manguo.
Naam.
Sasa nilikuwa naomba kama inawezekana pia ningepata tu mtu wa mkono kunisaidia at least nijue kushona madizaini za manguo inshallah.
Shukrani sana kwa hilo. Nadhani hili tunaweza kuchukua namba yako ya simu alafu tupate kuiangazia inshallah, Hadija, ili upate kupokea usaidizi. Naam, Adila, turejee katika hii masuala ya kuoza wasichana mapema. What do you advise to the parents? Maana hawa wazazi ambao huketi vile, ukishamaliza tu class 8 msichana ama form 4, it's like now you are done with learning.
Let me tell you something, eh?
Naam.
Kama sasa hivi ukiingia kwetu ukiuliza babangu about the finance bill, anaweza kukuelezea because msichana wake alienda shule, anakaa anasoma, and she is aware of what's happening in the society, and I'm in a better place ya kumfahamisha, so this and this is happening, hii itakuja kukuaffect hivi, hii tax itakuaffect hivi.
Naam. Ndio. Yes.
Let's say kitu kimefanyika and he needs legal advice, the first person atamuuliza ni mimi, you get?
Ndio. Ndio.
Because I'm in school right now, I'm doing law, so kuna zile insights ambazo naweza nikampa, you can legally do this, you can get a professional akusaidie hivi and hivi and hivi.
Yes. Kabisa. Naam.
You see, these are now the small small benefits yenye utaanza kupata mtoto wako akiwa anasoma, you get? So I feel like
Naam.
what is the reason, sababu ni gani ya kufanya na uko na pesa enough ya kufanya mtoto wako aende shule, lakini you still have her at home?
Naam.
Like, what is the reason? Like, mi ningependa tu kujua what is the reason.
Na mara mingi huwa ni Waislamu. Cha kushangaza.
Yeah, and I don't understand why. And then later vitu vikija kuhappen in our society, now we start saying we do not have enough leaders who sijui nini nini.
Ndio.
Akati maybe, bismillah, mashallah, your child is very brilliant, she's very bright, you get?
Naam. Yes.
Ungempa hiyo opportunity ya kwenda yeye kujiendeleza, then maybe angekuja angeleta like some sort of difference in our society, you get?
Ndio. Yes.
Yeah. For example, mzazi anaweza akaenda in a boarding school akakuta kuna baadhi ya walimu ni vijana, they are male, you get?
Yes. Yes, yes.
Atabif kwa nini wasichana wanafundishwa na male teachers na it's a girls only institution, you understand?
Kweli kweli. Yes.
But in reality sisi we do not want to take our kids to school wakaku educate ndio waje sasa wa return back to the society, kama vile kufundisha wasichana wengine so that they can get educated.
Kweli. Ndio.
So what do we do? We end up employing male teachers for them and mtakuja tena mkasirike.
Yes.
So I feel like we do not currently in this world, we do not have enough reasons ya kusema msichana asisome.
Kweli. Naam.
And personally, I advocate of gender equality. Yes.
Ndio maana karibu nishike mashati hapa kwa kuanza na maswali ambayo inahusisha wanaume kando na kina dada kando, lakini ndio hivyo.
Aya,
Lakini lazima msikilizaji tupate kuhakikisha kwamba wasichana wetu wanasoma. Naam, mwingine anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, anasema anapongeza kipindi, anasema shikilia shikilia pale Adila, anasema kipindi kizuri na tuweze kushikilia tu pale na wasichana wapate kusomeshwa, lazima msichana asome. Anasema ukimwelimisha msichana umeelimisha jamii, ukielimisha baba umeelimisha familia tu. Sijui anamaanisha nini, lakini ndio hivyo. Mwingine anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, anasema anapongeza kipindi. Mwingine anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, anasema hiyo organization yenye Adila yako ndani inaitwa vipi? Inaitwa vipi?
Inaitwa The Sentinel, and since nimesema ndio imeanza, we are thinking of like kuanza ku outbranch ni nini, but sasa we are still in the process ya ku plan on how we are going to do it and how we are going to reach other institutions, kwa sababu tunajua lazima you get hizi kama vile kibali cha kukubaliwa na hizo other universities and what not.
Ndio. Naam. Lazima, yes, na serikali. Sure.
Yeah, so like ikikuwa ready kufika other schools ni nini, we'll inform you guys.
Lazima ujihusishe pale. Naam.
Yeah.
Inshallah, shukrani sana kwa hilo.
But kama yuko University of Nairobi, Parklands School of Law.
Ndio.
Oh, anaweza kutafuta tu.
Yes, anaweza nitafuta. Eh.
Ah, inshallah. Napata pale UON, msikilizaji, Parklands School of Law pale. Ukifika pale hakikisha kama umezungumza, umetafuta Adila, atapata kukusaidia zaidi ya hapo. Naam, asalamu alaykum wa barakatuh. Anasema anapongeza kipindi. Haya, msikilizaji, naona muda wazidi kuyoyoma. Ningependa tupokee kauli ya mwisho kutoka kwake Adila, lakini kuna message moja hapa ningependa kuzungumza. Anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema mimi nawahusia wazazi pamoja na vijana pale nyumbani ambao hawana kazi, wahakikishe kwamba wanaketi kwa usalama na miongoni mwa marafiki zao, maana ukiwa na rafiki mbaya basi pia utakuwa mbaya, kwa rafiki mzuri pia utakuwa mzuri. Anasema vile alivyosema Adila, kwendeni madarasani, madarasa ndio the best teacher baada ya university ama baada ya form 4. Shukrani sana kwa hilo. Iqra FM, halo.
Rahmatullahi wabarakatuh. Shuaib Ali,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana Ramadhan.
shukran sana, napongeza kipindi, nampongeza Ukti Adila kwa nasaha, wanavyoelimisha, mashallah.
Naam. Naam.
Nina hoja mbili tu. Hoja ya kwanza nimuuliza, kuna hii hoja ya kwamba unamfundisha binti baada ya kufaulu kimasomo na kimaisha, nguvu zake zote huwa anasukuma kwa mamake mzazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani alipokuwa university, baba ndio ulikuwa unatoboka, unatoa kila kitu.
Ndio.
Kwa nini baadhi ya mabinti wengi huwa wanawasusia baba zao na kuwatupia kapuni baada ya kufaulu?
Ndio.
Alafu swali la pili, Uislamu unasema binti akibalegha anaweza kuolewa.
Ndio. Ndio.
Sasa hakuna ubaya msichana asome kisha aolewe, lakini kuna wengine ni wasomi, lakini kwa bahati mbaya amechelewa kuolewa, unamkuta anafanya mambo mengine kinyume na sheria, anaingia katika mambo ya uzinzi na kadhalika.
Ndio. Naam.
Hilo nalo atalizungumzia vipi?
Naam.
Shukran. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Adila, tuanze na hiyo labda the first question.
First question.
Amenufaika kabisa, alafu anamfuata mama.
Okay.
Baba sasa anakuwa amelengwa.
Mimi hapo
Naam.
sina like insights.
Ndio. Yes.
I feel like ina depend tena na watu.
Naam.
Because personally, I can say this. My favorite actually is my father, honestly.
Naam. Ehe.
So sijui hapo. I really don't know how I'll answer, but I feel like ina depend. Utakuta wengine they are more close and connected to their fathers, wengine they are more close to their mothers, so that's why these things happen.
Their mothers, yes.
Yeah, but I feel like on a family level, kama story na financial assistance, kama mtu akishakuwa educated ni nini, we need to have like a talk.
Ndio. Yes.
Let's say kama vile nitakuwa nimemaliza kusoma and I'm earning good inshallah. Let's say kuna vitu my dad anataka nifanye ama my mama anataka nifanye, I feel like it's fine. We just have like a talk as a family and since nowadays una earn, nataka you take care of 1, 2, 3, and we discuss kama it's advantageous to me, kama iko sawa and what not.
Kweli. Bila shaka.
So I feel like it's on a family level watu wanafaa kuanza kuzungumzia mambo hayo, kwa sababu unajua kila familia ni tofauti, you get?
Naam, naam.
Yeah.
Swali lake la pili kuhusiana labda huyu msichana sasa kasoma sana, ameshajua, acha ni twist kidogo, labda amesoma sana Adila, baada ya kusoma sana amegraduate, amepata kazi ingine kubwa inamlipa vizuri kabisa, kakataa kuolewa. Sasa mimi siolewi sasa mimi.
Kakataa. Oh. Sasa hapo I don't know.
Mimi najiweza. I'm independent.
Okay. There sijui hapo sijui nitasema nini kwa sababu mtu tayari kashakataa.
Ndio. Kweli.
But kwa mtu ambaye hajakataa na anataka, I feel like by now tunafaa kuelewa kila kitu inakuja na risk, you get?
Naam. Naam, naam.
So maybe ya risk yake haikuwa imefika ama yes.
Mwenda na njia mzuri sana.
Eh?
You are very democratic.
No, sasa nakwambia kwa sababu I feel like even marriage is risk, you get?
Ndio. True, so true.
So kuna wale ambao risk zao zinakuja mapema, mtu hata akiwa university anakuwa proposed, anaolewa, you get?
Kweli.
And kuna wale ambao let's say Mwenyezi Mungu amewaandikia itachelewa, so we need to be patient, you understand?
Kabisa, kabisa. Naam.
And for those ambao hawataki, I feel like now it's again back to the family. Are you guys talking to that girl? Are you guys advising her? Unajua ukiwa kila siku unamzungumzia mtu about the same same thing, Ataingia tu box.
Lazima. Kwanza kina dada wako na huruma sana kama wenzetu.
Atasema sawa basi tafuteni tu mtu and what not, yeah.
Naam. Labda ile dakika 56 baada ya saa 4, labda your last comments, advice na last words inshallah.
Okay, ningependa kusema we need to involve ourselves in vitu ambavyo vitatu benefit.
Ndio.
Also we need to be aware with mambo ambayo yana happen in our society politically also, because in one way or another vitu ambavyo vina happen leo vina uwezekano mkubwa wa kuja kutu affect tena kesho.
Ndio. Naam.
For example, you see the finance bill sasa hivi, kama vijana hamtakaa mkaiangalia, mkaiweza kuiunderstand and you guys mkarudisha mawazo yenu back to serikalini ili wapate kufanya something about it, kesho yenu, of which unajua fiscal year inaanza mwezi wa 7, sio?
Naam. Yes. Naam. Ndio. Naam.
Hata si mbali, mwezi wa 7 niko very close, kumaanisha you'll get affected by that. So we really need to be on our toes, tukue busy na tukue on toes kujua what's happening, the things ambazo zinatu affect, what ways can we actually tumia that tunaweza tukazi comprehend hizi matatizo na what not here.
Naam. Ndio. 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 Naam, shukrani sana Adila. Hadi Jumamosi ijayo. Msikilizaji, tumefika tamati ya awamu ya leo ya kipindi cha Jukwaa la Vijana.
Inshallah.
Hadi Jumamosi ijayo, umekuwa na Shuaib Ali na mgeni wetu Adila Said. Tunamshukuru sana kwa kuweza kuungana nasi na kutupatia bila shaka anachofikiria yeye kuwa ndio jibu sahihi ya hawa vijana kuhakikisha kwamba wanapata manufaa na times zao ambazo wako free. Msikilizaji, mwisho wa awamu ya leo umekuwa na Shuaib Ali. Tutapokea muhtasari wa habari kitimia ya saa 5 kamili na kuacha na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.